Kwamba katika kipindi hichi cha kambi basi mnakwenda kuitumia vizuri ili tutegemee mambo mema kule AFCON 2024.
Kwanza kabisa ningependa kumtanguliza Mwenyezi Mungu na heri ya mwaka mpya. Tunashukuru sote tumeuona, lakini pia kama wachezaji na viongozi sote tuko vizuri, tunashukuru Mungu. Na leo kuna baadhi ya wachezaji, kuna grupu ambalo limechaguliwa ambao tunatangulia kwenda Egypt, lakini pia kuna wengine watakuja nyuma, sijui watakuja tarehe ngapi, lakini wote tuko pamoja na maandalizi yetu kiukweli yako mazuri. Tumeanzia Dar kidogo, tukaenda Zanzibar, tukapata mechi ya kirafiki na Zanzibar Heroes. Mwalimu kuna vitu ameona, kwa hiyo sasa hivi tunakwenda Egypt, naamini kuna baadhi ya vitu ataenda kuviweka sawa, kuvirekebisha. Basi mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutafanya vizuri. Naamini pia hata huko tunapokwenda maybe tutapata mechi moja au mbili za kirafiki, nazo zitatupa mwangaza kabla ya kuingia kwenye mashindano yetu.
Pengine morali ipoje, chemistry kwa wachezaji wale wa kigeni ambao kwa sasa hivi kuna wachezaji wapya kama unavyoona wameitwa tena upya katika kikosi kuja kujumuika na nyinyi. Morali, chemistry yenu ipoje na unaizungumziaje hasa chemistry katika timu?
Kikweli kwanza imetumotivate sisi wachezaji ambao kwanza wachezaji wa nje na wachezaji wa ndani, lakini pia hata wachezaji ambao tuko nao ni wageni kwenye timu tumewapokea na ni Watanzania wenzetu, lakini pia tunahitaji kuwapa support zaidi ya hii ambayo tunawapa, kwa sababu ndio kwanza wameingia, sisi wengine tuko kidogo muda mrefu. Kwa hiyo ni watu ambao ni wachezaji ambao wazuri na mwalimu ameweza kuwaangalia, amepata muda kuwaangalia, lakini endapo pia mwalimu akiona inawezekana kuwapa nafasi, basi wataonesha kile kitu ambacho wanacho kuisaidia nchi. Maana sisi hapa tuko kwa ajili ya kuwakilisha nchi, hatuko hapa kwa ajili ya kucheza mmoja mmoja, tunacheza kwa ajili ya kuwakilisha nchi yetu, na kuna Watanzania ambao wanatuangalia, wanatushangilia na wanatuombea. Ndio.
Tumalizie na matarajio yenu kwenye kambi hii. Bila shaka ni kambi ya kuandaa nyinyi kuelekea katika michuano ya AFCON 2024 kule Ivory Coast. Unazungumziaje matarajio yenu, lakini mnawaahidi nini na mashabiki sasa wa Taifa Stars?
Kikubwa matarajio yetu sisi ni kufanya vizuri. Haijalishi tutakuwa katika nafasi gani, lakini tulishaongea kama wachezaji na lakini ukiangalia pia makocha, viongozi wetu wa TFF wana plani zao, wana target zao, na sisi kama wachezaji pia target zetu pia tunazo, lakini vyote tutaongea, lakini target yetu ni moja, kufikia malengo ambayo tunahitaji kufikia. Na hapa hatupo na kapteni mkuu Samatta, yeye pia ana baadhi ya vitu ambavyo mara nyingi tukikaga naye anatu motivate wachezaji. Kwa hiyo nafikiri tukifika Egypt tutaonana naye na tutazungumza na nyewe waandishi mtakaopata nafasi ya kufika kule itakuwa vizuri zaidi, lakini sisi matarajio yetu ni makubwa. Si ahidi kusema tutafika finali au hatutofika finali, lakini matarajio yetu ni makubwa. Watanzania watuombee, kikosi chetu ndio hichi. Sisi tunawapenda na watupe sapoti wanapofanya maombi, wawe Waislamu wawe Wakristo, basi watuingize katika maombi yao ili tuweze kufanya vizuri.
Shukrani.
Asante.